Tunaelezea vitu vya vitamaduni vya Munyoyaya kama sisi ni Robjipo Women Group. Sasa kwanza tunaanzia na vyakula. Vyakula hivi, jamii ya Munyoyaya ni watu ya mashamba, wanalima sana sana mahindi. Sasa mahindi ndio hii, kama hii inabambuliwa hivi, inakaushwa na jua, inabambuliwa. Sasa hii ndio watu wanatwanga na kinu, alafu watu wanapika kama mudhokoi. Alafu kama hii mahindi tena haibambuliwi, inakaa hivi hivi. Hii mahindi ni ya kuwekwa kama ya mbegu. Wakati mwingine season nyingine watu wanapanda, tunaitanga majo korma. Alafu kuna vyakula ingine huwa tunapanda aina tofauti tofauti, kama hii ni kunde. Hii pia tunakula, inaitwa shoblake kwa kikwetu. Hii tunaita kena ambaye ni pojo, pia tunapika pamoja na mahindi. Hii ndio vyakula vyetu, na vyakula ni tofauti tofauti mpaka watermelon kama buki, tunasema buki, malenge, yote huwa tunapanda. Kwa jamii ya Munyoyaya huwa wanapanda. Hapa tena unaona madawa ambazo wazee wa Munyoyaya ama jamii ya Munyoyaya huwa wanajua kwa magonjwa zengine zengine. Kama hii dawa, wazee wanasema hii dawa ni dawa za kifafa. Mtu kama ako na vifafa, hii dawa inachemshwa, inabondwa bondwa, inachemshwa, mtu anafukiziwa, anaogeshwa, anakunyweshwa. Alafu na hii kuna hii hapa kikwetu tunaita kukube. Hii pia ni dawa za mafua, inabondwa bondwa, watu wanakunywa kama mtu ako na mafua sana. Tena hii kukube tunatumia kama alam, kama shabu. Inakanguriwa kanguriwa hivi, inawekwa kwa maji, kama maji ni machafu ikikorogwa hivi, maji inatulia, maji yanakuwa safi, watu wanatumia. Na hizi hapa ni baadhi za vyombo ambazo tunatumia kama hii za kienyeji. Hii inaitwa kori. Hii inatumika kwa maombi wakati ambapo hakuna mvua, watu wanaomba mvua, wanachoma hii kitu inaitwa buni ambaye ni kahawa, alafu wanaweka hapa ndani, wanatumia, wanakunywa, wanaomba Mungu. Wakati hiyo hiyo kuna hii inaitwa wakati inakosekana mvua. Alafu kuna hii inaitwa ni chetezo, mti tunaita ele, huwa inafinyangwa na watu ambao wanajua kuifinya. Sasa hii jamii ya Munyoyaya huwa wanaifinyanga na wanaitumia pia, inawekwa moto wakati ya maombi. Kuna hii miti pia tunachukua ninio yake, tunachukua zile vitu zake tunachoma choma, alafu tunaomba, tunasema kwa maombi. Kuna hii hapa inatumika kwa kupikia chakula kama vile uji, alafu tena na hiyo mahindi ya kubondwa ikipikwa, ikiwekwa malenge huwa wanakoroga na hii ndio inakuwa tayari kwa kuliwa. Alafu uko na hii tunatumia kwa kuweka maziwa. Jamii ya Munyoyaya mara nyingine huwa wengine wao wanafuga ninio mbuzi. Sasa maziwa huwa inawekwa, hii inatengenezwa na mkono, ni miti, inaitwa kuro. Ni kibuyu tu lakini inaitwa kuro na inawekwa maziwa. Maziwa yake huwa haiharibikangi. Alafu kuna hizi vitu za ninio ya kukalia kama ninio watu wanalalia, kama hii jamvi tunatengeneza mia hivi. Kuna mikeka kama hiyo tunatengeneza. Alafu kuna hii pot pia, hii nyungu tunasema okote ya doke. Hii okote ya doke pia hii ni matope. Kuna watu wanajua kufinyanga. Hii ndio tu wa zamani na mpaka saa hii wengine watu wanapikia chakula. Na kuna hii kichana leti pia inatengenezwa na mkono, watu wanachania nywele, wanawake sana sana. Wanawake ndio huwa wanachania nywele, lakini ni watu tu wanatengeneza wenye wanajua ndio wanatumia. Kuna hii jamii ya Munyoyaya saa zingine wana Wanakuanga na hizi mizinga. Sasa wakati wanafuna ile asali yao, wanachuja. Kuna kifaa ambao huwa wanachuja nayo. Wakishachuja wanaweka kwenye kibuyu kama hii. Hii kibuyu wenyewe ni kitu ambaye inapandwa, lakini huwa inakaushwa, ndio kazi yake haswa ni kuwekwa asali ndani. Na kuna hizi vitu pia, hii ni chuma shaba, lakini kuna watu wanaigonga, wanaitengeneza. Watu huwa wanawake wanafalia mkononi, wanaitengenezanga na wanawake wanafalia. Sasa na hii kuna hii kitu, hii pia ni kifaa ambacho kinatumika na kinatengenezwa na ngozi, ngozi ya mbuzi, ng'ombe inatengenezwa naye. Hii ni ambaye mwanamke akijifungua huwa nguo za mtoto zinataka manukato. Sasa hiyo manukato pia wanatoa ndani ya msitu. Kuna miti huwa inanuka vizuri kidogo, kama ambaye hii, kama hii inakatwa katwa. Hii cheteso ndio inatumika, inawekwa ninio hapa, inawekwa makaa hapa, inawekwa hii miti, inawekwa hapa chini, nguo ya mtoto zinawekwa hapo juu. Ndio sasa hiyo mfuke inafanya nguo ya mtoto iwe na harufu nzuri. Alafu kuna hii inaitwa dale. Hii dale ni ya harusi, inawekwangwa mafuta ya kujipaka, hasa mafuta ya kondoo. Kondoo anachinjwa, inawekwa hiyo mafuta hapo ndani. Sasa hiyo mafuta ndio bibi harusi, wanawake wengine wakikuja wageni wake ndio wanapakanga. Alafu kuna hii fagio pia, hii ni mia inatengenezwa, inashonwa, alafu sasa inafagiliwa naye nyumba.